Uhali gani ndugu mfuatiliaji, ikiwa ni mimi Al Habiby. Ndugu zangu, niweze kusema karibuni sana katika chaneli yetu mpya. Niendelee kukumbusha wale ambao hawajasubscribe waweze kusubscribe, lakini kuwajulisha na wenzao, kwani yajayo yanafurahisha. Niendelee kukumbusha kwamba kama nilivyotoa ahadi hapo mwanzo kwamba hapa tutakuwa tunachambua, tunachimbua. Hatuwezi tukawa tunafundisha tu, tutachimbua ukweli wote, usiyoyajua utayajua hapa, na tunakuruhusu kufanya challenge yoyote kwa haya ambayo tunayatoa hapa. Na kabla sijaanza kueleza ni vipi wanaweza kuitwa majini, vipi wanaweza kuwatumia, nilikuwa naona nijikite zaidi kwenye kuwaelezea kwanza. Ili mtu unapojaribu kutaka kumtumia kiumbe fulani, kabla hujachukua hatua lazima uwe unamjua. Uwe unawajua viumbe hata 10, 20, 30, hata 100. Hasa ukajua yupi ni rahisi kwako, kwa sababu kila mmoja amewepesishiwa kitu chake alichoumbiwa. Unaweza kuona hichi kwako ni kigumu, lakini kwa mwenzako kikawa ni sahali chepesi. Kwa hiyo mshikane na mimi Alqab bin Kab kwa ajili ya kuweza kupata madarasa haya muhimu sana. Na leo tutamwangalia Subihani. Nimeonelea tumwangalie Subiani kwa sababu hawa ni viumbe ambao wameshika hatamu, lakini hata udanganyifu umekuwa mwingi sana. Hawa viumbe ambao mnaona naanza nao, uongo umekuwa mwingi, urongo, uzushi na kudanganyana, watu wakalishana matango poli, wakaambiana mambo ya urongo. Nikaona niweze kuanza nayo. Ndugu zangu, kwanza muelewe Subiani si jini wa kawaida. Hawa majini wote ambao nitakaowazungumzia hapa ni mahudamu. Kwa hiyo sitaki tena kuulizwa. Hawa majini wote nitakaowazungumzia hapa ni mahudamu, ni wahudumu. Hawa hawana mwenyewe. Pia unaweza kuwapata ukiamua, ukamnunua, ukamuita, ukamtafuta. Hawa hawana mwenyewe. Kwa hiyo si majini kusema hawa ni majini labda wa karama, labda wanaweza kumpenda mtu, lakini haimaanishi wewe akikupenda mwingine hawezi kuwa nao. Ni juhudi zake. Juhudi zake na maamuzi yake ambayo ataweza kuyachukua. Sasa tutamwangalia leo Subiani. Huyu ni khudama, khadim, mhudumu akiitwa Subiani. Kwanza nataka muelewe kwamba huyu si jini wa kawaida kama wengi wanavyodhani. Huyu si jini wa kawaida, bali ni kiumbe mwenye asili ya ukaidi na uasi. Asili yake tu uasi mara nyingi, lakini pia mara nyingi huyu jini hujidhihirisha katika jinsia ya kike. Mara nyingi sana ukimwita, ukimtaka, anakuja katika jinsia ya kike. Lakini ni jini mwenye mvuto wa hira, lakini ana aiba nzuri kabisa. Katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa majini tunasema anajulikana kama kigeugeu cha giza. Ni jini ambaye kukubadilikia achelewi. Mnaweza nyingine mkakubaliana hivi na yeye akafanya hivi, kwa sababu ana uwezo wa kuiba taswira ya jini yoyote. Huyu ana uwezo wa kujibadilisha akaja kama ambavyo tunamsoma Maimuna au jini mwingine vile vile. Kwa hiyo ikiwa yuko na uwezo wa kuiba taswira, muonekano, mtazamo wa jini yoyote, hivyo anaweza ukamkuta hata kwenye mwili wa mtu, ukamuingia, ukatumwa, akakupumbaza, au akampumbaza mtabibu asiyekuwa na jicho la tatu. Elimu nazo bana, kuna mwingine ana macho mawili tu kama ya kwako, anasema nitaka kuwa mtabibu. Hii ni kazi hatari, haya si matembele kila mtu akajua kuyaunga. La, sasa anaweza akakupumbaza ukaandaa mwenyewe vifaa vyako, silaha za kupambana na jini Maimuna, kumbe huyu ni Subiani. Kajikuta sasa mtu unaswampa kila siku huku na huku, upati suluhisho. Ingawa wapo Subiani ambao wenye rahma, wenye kheri, ambao huwa wanakaa utosini kumpa mtu nuru ya utambuzi, lakini asilimia kubwa ya Subiani wanakuwa ni waovu. Lakini kwenye kundi la mamba na kenge hawakosekani, pia wako wema, wanakuwa ni maajenti wa sheitani. Maajenti, mawakala wa ibilisi wa uharibifu ambao hutumika kwenye nyanja za uchawi na mambo sihira damu, mambo ya damu za kichawi. Hawa subiani siri yao kubwa ni wanapenda sana damu, sikufichi, wanapenda. Lakini hawa makhudamu zipo koo, hawa makhudamu subiani zipo koo nne, koo kuu za kijini subiani. Koo nne. Maana yake katika vyanzo vya kale, ufunuo wa kale, subiani amegawanyika katika koo nne zenye nguvu tofauti tofauti. Sasa huwezi tu ukasema unajua, mimi namtumia tu jini subiani, halafu hujui koo ipi na hiyo koo inahusiana na nini. Yaani unajua ni sawa sawa na wewe kusema tu bana, umemuoa nani? Nimemuoa Mchaga. Mchaga? Mchaga koo gani? Kuna Kimaro, sijui kuna kina nani, sijui Kimalio. Sasa wewe sasa na hao pia Kimalio, nimeoa kina Kimalio, wamegawanyika pia hao makundi mengi tu. Kimalio wa wapi? Mfano Kimalio wa pale mlimani ana watoto 10, mtoto yupi? Sasa ni ajabu sana unasema eti mimi naishi Dar es Salaam. Dar es Salaam wapi? Ilala, Kinondoni, Kigamboni. Wewe unakoishi wapi mwenzetu? Dar es Salaam tu pale pale kwenye gorofa. Magorofa yako mengi ya. Pia hao kwenye hao viumbe zimegawanyika koo nyingi, koo mbalimbali. Huwezi ukakurupuka ukasema tu nitamtumia subiani yupi. Kwa hiyo naomba mnisikize, mnitegee sikio niweze kuwafafanulia koo moja baada ya nyingine, lakini pia niweze kuwaambia namna gani wanafanya kazi. Lakini kama nilivyotanguliza hapo awali kusema kwamba ni viumbe ambao mara nyingi utawaona kwamba wakorofi. Koo ya kwanza tunasema Subiani al-Aswad. Subiani al-Aswad. Huyu kiumbe asili yake na makazi yake mara nyingi sehemu ambazo anapenda kupatikanika ni katika misitu na makablini, misitu mikubwa mikubwa na makablini. Mara nyingi tunasema al-Asad ni kitu cheusi, sauda, mweusi, kitu cheusi, al-Asad, jini mweusi. Mara nyingi huyu ukitaka hawa waganga wanawatumia kwenye kazi chafu za kuua. Huyu kwenye swala la kukusababishia ajali akakupindua kiuno ukafa, ni swala fupi sana ya akhi, kwake ni kugusa tu. Wa vifo hutumika kuua hususan watoto wadogo katika mambo ya degedege, mtoto ampatwa na degedege, lakini mambo ya kujifungua, taalamu kutoa mimba. Chakula chake kikuu ni damu mbichi, na kama unataka kumchinjia mnyama ni mnyama mwenye rangi nyeusi, kama kuku mweusi, mbuzi mweusi, ng'ombe mweusi, kondoo mweusi na vingine kama hivyo. Kwa wale ambao hawana muda wa kuchelewesha, huyu kiumbe anawafaa. Kama mtaka kuwatoa wenzenu kafara chapchap, mtu kakukosea juu, huyu jini hutumika. Na mganga anavyokusaidia anaweza akatumia majini koo hata 10, akajua huyu atamsaidia kwenye hivi, huyu ataenda kuua, huyu bwana kuua muoga muoga, ngoja nimuite bwana Subiani al-Asad, huyu bwana anaua tu pale, afu naendelea na kazi zangu nyingine. Hii kazi nisimwachie ujini ambaye nimeanza naye, itamshinda huyu, ana roho nyepesi. Au huyu bwana ana mzunguko, anazunguka sana, watu nimhusishe mwamba kwenye hii kazi aweze kukamilisha. Huyu ndio Subiani al-Aswad. Hapa naomba tuelewane, Subiani bahari. Kuna wengi utasikia wewe umekumbwa na jini bahari. Hamna jini anaitwa jini bahari, hayupo. Anayetaka kunipinga, nimesema albabul maftah, mlango wazi. Anaweza akanipinga jini bahari jini gani? Subiani abahar. Jini huyu huishi katika kina cha maji au kwenye chumvi. Lakini hii koo hufanya kazi ya kufungua, subhanallah, ya kufunga riziki anapokaa kwenye mwili, na mara nyingi hukaa katika upande wa kushoto wa mwili. Na dalili yake, mtu ambaye amekuingia ujini utakuwa unajihisi baridi la ajabu sana, hasa hasa upande wa kushoto wa mwili.
Au anaweza kawa anakutia unahisi joto kali kwenye mbavu. Unakuwa unahisi makali. Makali fulani ya moto au ncha kwenye mbavu. Huyu ndo mahala pake, anakamata kwenye mifupa humo. Upande mmoja anaweza kang'ania. Na dalili nyingine pia anaweza akakupoozesha. Kajikuta ya billah, subhanallah, umepooza upande mmoja. Umepooza upande mmoja. Ueleweki yani, wajisikia tafaran. Huyu ni jini Bahar, Subian al-Bahar. Mimi namfahamu mwingine Subiani Makata. Jamani, mimi mwenzenu sijawahi kumuona jini anaitwa jini Makata, wala sijawahi kumsoma. Kama kuna mtu anajua elimu anaweza akanijuza. Mimi namjua huyu ni moja ni tawi katika majini wa Subiani, katika koo ya Subiani inaitwa Makata. Sasa kuna wengi, huyu jini Makata, jini Makata. Mimi sifahamu. Makazi yake ni mihamba na sehemu za siri. Umkuta kikatu waziwazi, anakaa sehemu za siri kwenye miamba, kwenye mapango huko. Lakini huyu ndiye mfalme wa mambo ya aibu. Huhamasisha vitendo vya kinyume na maadili. Mtu anataka kusababisha kesi, anakuja anakutia ujini, mara unajikuta umemkamata mbuzi umembaka. Yaani utie tu aibu mtaani. Umemshika mtoto wako mwenyewe unambaka. Ni vitu ambavyo hata wewe unasema, he, hivi vitu mbona viingia clean me, eh? Ndo yeye huyo. Sasa huyu pia anaweza kuhamasisha. Mara nyingi hawa viumbe wote hawa wanaweza kutoa mali koo zote, kwa sababu ni wanageuka geuka. Anaweza akakupatia mali, baadaye akakwambia nataka uingiliwe kinyume na maumbile, au muingilie mtu kinyume na maumbile. Lakini ni wanapenda kuharibu ndoa za watu, kuiba mbegu za kiume na kuharibu vizazi hawa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, japo sikutaka kabisa hii channel kuzungumzia juu haya hadithi, yani sikutaka kabisa hata kusema salamu alaykum, lakini inanibidi kwa sababu ndo maisha yangu, yani siwezi kujitenga. Mtume anasema asimuingilie yoyote mke wake mpaka amsomee dua, amshike kichwa. Ukitaka kumuingilia ile usiku na usome Allahumma janibna shaitani wa janibi shaitani ma razaqtana. Mwenyezi Mungu tuepushe na shaitani na umwepushe na shaitani kwa kile utakachoturuzuku kwenye hili tendo. Unaweza kuruzukiwa mtoto, shetani naye akawa amepitisha maji yake, ya kwako yamechanganyikana. Ndio mnazaa jini, toto alisikii, toto liko tu. Toto linakuja kufanya ufisadi kwenye ardhi mpaka mnasema ni huyu yeye na ujini hawana mpishano. Tunaye Subiani Baadui. Wengi utasikia una jini bedui. Jini gani ita bedui? Mimi sijawahi kumuona toka nizaliwe. Kusoma kwangu kote, hata wenyewe wakulungu hawajawahi kunifundisha ujini. Hata nikiuliza hamna kitu kama hicho. Jini bedui, jamani tusome ya. Subiani Baadui iko, utampata iko ikiishi kwenye jangwani na mapangoni. Na koo hii, hawa viumbe wenye hii koo tabia yao kubwa utaona ni majini wa kifafa cha kiroho. Yaani huyu anaweza ukawa mwema wewe, mchungaji, sijui padri, paroko, shehe, akakugeuza ukawa shetani siku mbili na watu wasiamini macho yao. Lakini akikupanda anakuja na kelele nyingi kichwani. Kishindo. Lakini pia huwa anapenda mavazi mekundu mara nyingi. Utaona nguvu yake ipo kwenye uharibifu wa akili. Mara nyingi kumfanya mtu kuwa mlevi wa kupindukia, mlevi hatari, kumfanya mtu kuwa mraibu, kujichua, masturbation kwa wanawake na wanaume. Unakuwa ni mraibu wa masturbation, kuvuruga akili yako, kuwa mraibu wa madawa ya kulevya, bange, cocaine na hayo madawa mengine, kuwa mrevu wa kupindukia, lakini pia kuwa uliziki kingono. Umeoa, unajichua, umeoa na bado una wanawake wengi. Uliziki yawezekana, japo sikupi 100%, yawezekana ukawa unasibiwa na huyu kiumbe, yawezekana ukawa unasibiwa na huyu kiumbe Maimuna, subhanallah, astaghfirullah.
Subiani baadui, subhani baadui, waweza kuwa ukisumbuliwa na huyu kiumbe. Huu ulikuwa ni ufafanuzi wa Subiani. Subhanallah, naam, ulikuwa ni ufafanuzi wa Subiani. Tuendelee kusoma ndugu zangu, niendelee kukumbusha kusubscribe hapo. Nataka tufike mbali, tufike wengi ili tuweze kutoa vitu. Tuanze kutoa vitu. Mdomo mdomo mtupu haufai, tuanze kutoa vitu.